Karibu sana, karibu sana. Nilikuwa naongelea kuhusu kanuni 10 ambazo zilimsaidia Ruto kupata ushindi. Kanuni za kiungu 10 ambazo zilimsaidia kupata ushindi. Nilikuwa naongelea kuhusu strike the shepherd and the sheep will scatter. Yaani ukikuwa unaangazia yule ambaye ni mchungaji, ule ambaye ni kiongozi mahali pale, ukiweza kumwangamiza utapata ushindi virahisi. Hii ni mbinu ambayo ilitumika sana katika wakati wa Biblia. Walikuwa wanalenga wafalme. Wakati ambapo Yoshua alikuwa pale anapigana na watesi wake, walikuwa wanalenga wafalme. Ndio maana alishika wale wafalme wanne, akafanya nini? Akawakanyaga vichwa na akawamaliza. Tunajua pia wakati wa Ibrahimu walienda pale, wafalme wanne ndo walishikwa. Walikuwa wanalenga wafalme, na Ruto aligundua hiyo siri. Ndio aweze kupata ushindi, lazima aweze kushika yule ambaye ni kiongozi wa mahali fulani. Ukigundua maeneo ya Mlima wa Kati pale Central, aliangazia mahali pale, alikuwa analenga mfalme mahali pale, maana anajua kwamba akiweza kupata ile stronghold ya mfalme mahali pale atakuwa amemaliza. Akalenga mahali pale, akafanya msafara mingi sana mahali pale. Watu wakalalamika, mbona unaenda tu pale Central? Alikuwa analenga mfalme na akahakikisha kwamba ameangamiza mfalme. Ndio maana hata mwakilishi wa wadi wa pale kwa kina Uhuru ni mtu wa Ruto, maana aliweza kumwangamiza. Na hii ni mbinu ambayo iko kwa Biblia. Ukitaka kumaliza mahali fulani, lazima umalize ule ambaye anasimamia mahali pale. Yesu akafundisha mambo haya. Ukisoma kitabu cha Luka kuanzia sura 11, tusome pale kuanzia 20 na 21, 23. Tukisoma maandiko yanasema, when a strong man with all his weapons ready guard his own house, all his belongings are safe. But when a strong man attacks him and defeats him, he carries away all the weapons the owners was depending on and divided what he has stolen. Huyu ni Yesu anasema, ukitaka kuangamiza ule mtu ambaye ako na nguvu, lazima uende pale umwangamize ili uchukue vitu vyake. Ukiangalia hivi sasa Ruto alilenga mkoa wa Kati. Nini inafanyika mahali pale? Aliweza kushinda Uhuru na ametawala mahali pale. Amepata viti vingi mahali pale, yeye ndo kusema mahali pale, maana aliweza kuangamiza yule ambaye ni strong. Hata katika ufalme wa kiroho, ukitaka kupata ushindi lazima utawale, utawanye ile roho ambayo inatawala mahali pale. Hii ni ushuhuda mtumishi wa Mungu Askofu Lai. Alikuwa anasema wakati ambapo alianza huduma Mombasa, ilikuwa mji wa Waislamu tupu. Mungu akamwambia kuna roho ambayo inatawala mahali hapa. Ndio upate ushindi lazima uangamize hii roho na utapata mpenyo. Akatia mkazo, akaomba Mungu, akaweka Mungu karibu, akapata ushindi dhidi ya ile roho. Ndio maana akafungua njia kwa makanisa Mombasa. Hii ni siri ambayo Wakristo hawajui. Ukitaka kupata ushindi lazima upate nguvu na ya ile utawala ambayo inashinda pale, uweze kushinda hiyo roho ndio upate ushindi. Kuna roho ambayo inatawala kila mahali. Kitabu cha Waefeso ukisoma pale 11, maandiko inaongea kuhusu roho ambayo inatawala mahali pale. Vita vyetu si vya nyama na mwili, bali kuna roho, principalities ambazo zinatawala mahali fulani. Wewe unataka kupata ushindi, lakini ule ambaye amesimamia mahali pale hujaweza kumshinda. Hauwezi kupata ushindi kama hujaweza kumshinda yule ambaye ako pale. Aliweka macho yake, nguvu zake pale Central, maana pale ndipo kuna mfalme. Ukitaka kushinda vitu za mfalme lazima ushinde mfalme. Ukitaka kupata vitu za mfalme lazima upambane na huyo mfalme. Na hii ni siri ambayo Ruto alitazamia. Akasema mimi lazima niweke nguvu zangu pale Central, niende pale, licha wanasema mambo yapi, mimi nitatia pamba masikioni, niende pale juu ile kitu nataka niangamize the strong man. I have to defeat the strong man.
We pia ukitaka kupata ushindi lazima uende pale mahali huyo kiongozi yako umsambaratishe ndio upate ushindi. Kuna kanuni ya nne ambaye ni lazima tujue, utumiaji wa pesa. Lazima tujue Wakristo ndio watu wagumu. Wakristo ndio watu mikono birika. Wakristo ndio watu ambaye pesa yao hiyo ni jua. Wakristo ndio watu ambao wanalialia kutoa pesa ni shida. Angalia dini kama Waislamu, unapata misikiti ni watu wanatoa tu, familia moja inasema mimi najenga msikiti, lakini Wakristo hata tu kununua hata madhabahu tu ni shida. Wakristo mikono birika. Na hii ndio maana Wakristo hata wanaogopa kuingia siasa, maana siasa ni pesa. Mtu anaogopa pale nitatumia pesa, na wale ndio wanafanya uongozi. Wakristo wanaogopa kutumia pesa, na tunajua kwamba Ruto aligundua hii siri ya utumiaji wa pesa. Akienda pale anatumia pesa, mpaka wale wagombea wengine wakaanza kulalamika, oh, chunguzeni hizo pesa, hizo pesa zimetoka wapi? Kanisa ichunguze hizo pesa, kwani kuna pesa safi? Ile pesa ambayo Yesu alilelewa nayo ilikuwa imepeanwa na wale wachawi. Soma maandiko vizuri sana. Pesa ya Ibrahimu ilitoka wapi? Alipewa na nani? Abimelek. Abimelek alikuwa mtu ambaye anaabudu miungu. Wewe pale hutaki kutafuta pesa, wewe pale hutaki kutumia pesa, na unataka kupata ushindi. Mkono inakuwa birika na unataka ushindi. Wale wagombea wengine hata hawakuwa na maejenti. Uchaguzi uliopita nilikuwa ejenti wa mgombea wa ugavana, na nikagundua pale kuna vitu vingi sana, kuna kazi nyingi sana za maejenti, lakini unapata juu ya mkono birika haezi kutoa pesa. Watu wanakuwa mikono birika, hawawezi kupata baraka. Biblia inasema mkono inatoa ndio inabarikiwa. Kutoa ni bora kuliko kupokea. Lakini unapata wagombea wengine ni matajiri, lakini pesa yao hiyo ni jua. Hii ni kanuni ya kibibilia, na Ruto akagundua hiyo siri. Kila mtu anaenda pale kutafuta Ruto, maana anajua pale nitatoka na kitu. Ule mtu si mkono birika, ndio maana anapata ushindi. Hii ni kanuni ambayo Wakristo lazima tuambiane ukweli. Ule mtu ambaye anatoa ndiye anaongezewa. Ukisoma kitabu cha Methali 11 kuanzia pale 24 na 25, Biblia inasema wale ambao wanatoa zaidi wanazidi kuongezewa, lakini wale watu ambao wako na mikono birika wanazidi kuwa maskini. Some people spend their money freely and still grow richer. Others are cautious and yet grow poorer. Kuna watu ambao wanaogopa kutumia pesa. Pesa, unaogopa kutumia pesa. Shilingi na mulika shilingi. Use money to get money. Lakini unapata wagombea wengine wanalalamika vile huyu anatumia na ni pesa zake. Hii ni kanuni ya kibibilia. Hii ni kanuni ya kibibilia. Biblia inasema nataka hii, mi unajua napenda kila kitu natoa kwa Biblia. Nimesema mimi sitakuwa nafunza ati ile nimekopi kwa mtu fulani. Kuna mchungaji vijuzi ambaye ana umaarufu sana pale Marekani, anajulikana sana. Alitokea siku moja anasema, mi zile vitu ambayo nimekuwa nafunza ni za uongo. Kwa hivyo inakuwa kama wewe unafuata mtu kama ule, si amekupoteza. Kwa hivyo mimi hutoa mafunzo yangu kwa Yesu, kwa Biblia, vile Biblia inasema ndio nasema. Si ati nifuate mtu, unafuata mtu alafu kesho amekuwa na utajiri mno, alafu anasema mimi mafunzo yangu imekuwa ya uongo. Watu wamekuwa wananunua vitabu vyake, watu wamekuwa wanafuatilia katika mitandao ya kijamii, anasema uongo. Mimi natoa maandiko direct kwa Biblia. Biblia inasema namna gani? Tukisoma kitabu cha Mhubiri 10 kuanzia mstari wa 19. Feasting makes you happy and wine cheers you up, but you cannot have either without money. Tafsiri zingine nasema money answereth all things. Yaani pesa iko na jawabu ya kila kitu. Hata mahubiri kama una pesa inakuwa ni gumu. Biblia inasema hekima ya maskini haitambuliwi. The wisdom of the poor is despised. Wewe unataka kupeleka ujumbe na una pesa. Biblia inasema mitume walikuwa na pesa.
Yesu huduma yake alikuwa na pesa, alikuwa na miujiza, lakini alikuwa anatoa pia pesa. Akitaka kununua kitu anatumana, enda ununue, maana pesa iko na kazi yake. Lazima tukue watu ambao wanapenda kutumia pesa, na tunagundua Ruto aligundua hii kanuni, ndio maana alikuwa anatumia pesa popote anaenda. Wakristo lazima tujue mambo ya Biblia. Mungu anataka tutumie pesa. Kanisa inalemewa maana wanaogopa kutumia pesa. Wapagano wanafanya zile mawarsha. Wakristo juu ya kuogopa kutumia pesa hawawezi kufanya kitu. Hatuwezi kufanya festival, hatuwezi kufanya evangelism, hatuwezi kufanya mission, maana hatuna pesa. Si hata hatuna pesa, tunaogopa kutumia pesa, ndio maana hatuendi mbali. Watu wanajua wale wagombea ambao walikuwa wanabishana na Ruto, hata tu kununulia mtu hata chai wanatumia volunteers, na ni mabilionea wanataka kutumia mavolunteers. Ruto ukienda pale unajua utashiba, unajua ukimfanyia kazi utanona, ndio maana anapata ushindi. Lakini wale wagombea wengine hata pesa yao kuona jua balaa. Hii ni kanuni ya kibibilia. Kanuni ingine ambayo ilimsaidia Ruto ni siri. Ruto ni mtu ambaye ako na siri na anajua kuhifadhi siri. Wale wagombea wengine wako na perepere nyingi sana. Mtu akitaka kufanya kitu unaisikia kabla ifanye. Akitaka kufanya tayari watu wamejua. Ya Ruto watu wajui. Yeye anawaambia tu nimejipanga. Hakuna mtu anajua amejipanga namna gani. Hakuna mtu anajua anafanya mambo gani. Ndio maana huyu jamaa anapata ushindi. Vita huwezi kupigana kama we ni mtu ambaye hauweki siri. Vita ni siri. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa wanatuma wale wapelelezi waende wagundue siri ya wale watu. Lazima ugundue siri. Ruto ni mtu ambaye anaficha siri zake, ndio maana anapata ushindi. Wakristo ndio watu ambaye wanaropokwa. Mtu akifanya kitu kidogo anaropokwa. Atio kaushuhuda zingine ati hata mtu amepata kitu kidogo ndio unaanza kutangaza kila mahali. Nimepata kitu kama hii, bado hujafika. Tuweke siri. Mtu ati oh, unaambia mtu oh, watu pale kanisani wako na wivu. Kabla ufanye kitu umeambia watu 10, haifaulu. Mimi ni kitu ambaye niligundua. Kuna vitu ambavyo nilikuwa naambia mtu nataka kufanya hii, watu hujui watu wanafanya mambo yapi. Wewe hauweki siri. Lazima ukuwe mtu ambaye anatembea na siri. Lazima ufiche mambo yako. Lazima uweke siri. Hii ni kanuni ambaye Ruto alitumia vizuri sana. Kanuni ingine, zungukwa na watu wako. Keep your family closer. Hivi sasa wakati ambapo, wacha nitumie mfano Raila, vile alianguka, watu ambao wanalaumiwa, hakuna mtu wa kabila lake analaumiwa pale, maana aliwaeka kando. Wakati ambapo alikuwa waziri mkuu, kwenda kwa ofisi yake ilikuwa ukiwa Mjaluo ni shida. Ni kama alitoa amri Mjaluo asifike pale. Lakini ukiangalia Ruto aligundua kuweka watu wake karibu. Ingekuwa bahati mbaya angeanguka, watu gani wangekuwa wanalaumiwa? Ingekuwa pale tunalaumu Farouk Kibet, tungekuwa tunalaumu Davis Chirchir, tungekuwa tunalaumu Boy Shollei. Lakini ukipata wakati wa Raila hakuna Mjaluo analaumiwa, maana aliweka watu wake mbali. Kuna msemo wa Kiluo inasema mtu akienda kuoa anaenda na ndugu zake. Wakati ambapo unaenda vita unaenda na ndugu zako, lakini unapata Raila ameweka watu wake mbali. Ruto anaweka Kibet ndio kusema. Watu wa kusema kwa kambi ya Raila hakuna Mjaluo wa kusema, ameweka mbali. Ruto ameweka karibu. Kibet ako pale, Davis Chirchir ako pale, Gladys Boss Shollei ako pale. Hii ni siri ambayo iko kwa Biblia. Angalia Nehemia aliweka ndugu yake pale karibu. Nehemia anafanya kazi, anaweka ndugu yake kwa nguzo, anaweka kwa nguzo. Angalia Sulemani. Sulemani anaweka bwana ya binti zake hapo karibu, wako pale karibu. Wewe unaweka watu wako mbali, watu wako unaweka mbali. Hii Ruto aligundua siri. Ukiweka watu wako karibu, wanahifadhi siri. Mnaongea mambo mengine kilugha, lakini pale Inabidi Raila akitaka kuongea na Junet wanaongea Kiswahili. Akitaka kuongea na Joho lazima aongee na Kiswahili. Akitaka kuongea na Paul Mwangi aongee Kizungu. Lakini Ruto akitaka kuongea na Chirchir wanakoroga lugha. Wakitaka kuongea na Gladys wanaongea lugha. Hii ni kanuni ya kibibilia. Kanuni ya kibibilia. Watu ambao lazima uweke watu wako karibu. Mungu anakubariki ndio usaidie watu wenyu. Mungu anakubariki watu wako wasikie raha. Lazima uweke watu wako karibu. Ukiweka watu wako mbali, inaonyesha adui ni rahisi ya kusambaratishe. Watu wako watasimama na wewe. Ukiweka watu ambao si wa nyumba yako, inaonyesha wanaweza kukufanyia ile inaitwa sabotage. Ndio maana Biblia inasema tuweke watu wetu karibu. Don't despise your family. Lazima ukuwe na watu wako karibu. Ruto aliweka kabila lake watu wake karibu. Wanamwambia siri, wanajua hii ni ndugu yetu, hii ni kitu yetu. Hii ni kanuni ambayo lazima tujue. Kanuni ingine ambayo lazima pia tuangazie, kuungana na watu wa tabaka ya chini. Mungu anatumia viumbe dhaifu kuaibisha wale watu ambao wanajiona ni washupavu. Ukiangalia Ruto anajiassociate na watu kama watu gani? Anajiassociate na watu wa bodaboda, wale mama mboga. Hata ukiangalia wale ambao walikuwa agent wake akirudisha makaratasi ilikuwa ni wale watu. Lakini hao wengine wanataka kutangamana na wale mabilionea, wanataka kuonekana na wale watu ambao ni kusema. Daudi aligundua hii siri, alikuwa anapigana vita na watu ambao ni watu wa chini. Yesu alitafuta watu wa chini. Yesu alikuwa anatembea na watu ambao wamedharauliwa. Na hapa Ruto aligundua hiyo siri, akajiassociate na watu wadogo. Hii ni kanuni ya Biblia. Wakati ambapo Mungu anataka utukufu, wakati ambapo unatembea unafanya kazi na mabilionea, itakuwa ni wale ndio wamekuweka pale. Lakini wakati ambapo uko na watu ambao hawana nguvu, inakuwa ni unasema ni Mungu ameniweka pale. Ndio maana wakati ambapo Ruto baada ya kutangazwa alipiga magoti akamrudishia Mungu shukrani, akasema ni Mungu ya wale watu wadogo ndiye amenipea kiti. Hivi ndivyo ni kanuni ya Bwana. Wakati ambapo unapuuza wale watu maskini, wakati ambapo watu wa kusema katika kambi yako ni watu tu wenye mapato, Mungu anasema watu wangu unawadharau. Mungu anataka ukuwe mtu ambaye anaheshimu watu wote. Lazima uegemee upande, usikuwe na mapendeleo. Kitabu cha nini inasema namna gani? Kitabu cha Yakobo inasema tusikuwe na mapendeleo. Usipende mtu maana juu amevaa vizuri. Usikuwe na heshima juu mtu anavaa suti. Usikuwe na heshima maana mtu anaendesha Bugatti, ako na private jet, ako na mashirika makubwa. Hata wale watu wadogo wako na nafasi katika utawala. Wale watu wadogo watakupea ushindi. Si lazima ukuwe tu na wale watu wakubwa ati Mount Kenya Foundation, ati wale ndio kusema. Wale watu wadogo pia wape usemi. Hii ni kanuni ya Biblia. Kanuni ingine ambayo ningependa niongelee, ningependa niende mbio kidogo. Kufungua malango. Kufungua malango. Open doors for people. Ukiangalia Wakenya wangapi wameenda kwa Raila Karen? Wangapi wameenda kwa Raila Opoda Farm pale Bondo? Kwenda pale ni ngumu kuliko kuenda pale hata binguni. Ukionekana pale kando ya Opoda ni shida. Unaenda pale utafika namna gani? Lakini hata jirani yangu, nasema the neighbor next door, alienda kwa Ruto na akapewa 3,000. Fungua milango. Wale wagombea wengine pesa yao, kuona pesa yao, kukaribishwa kwao shida. Pengine kama we ni bilionea, lakini watu wengi sana wameenda Karen, wameenda kwa Ruto, watu wa kawaida, watu wanapanda matatu wanaenda Karen, wanaenda kwa Ruto, maana milango imefunguliwa. Hii ni kanuni ya Biblia. Daudi alikuwa anafungua milango, anakaribisha watu mpaka watu wamelemaa, anakaribisha kwa meza ya mfalme, wanakula pamoja naye.
Yesu alikuwa anafungua milango mpaka kwa makahaba, wanakula pamoja naye. Watoza ushuru, unajua watoza ushuru walikuwa wamechukiwa sana, maana kulikuwa na mfumo ambaye walikuwa vibaraka wale Warumi. Kwa hivyo wale walikuwa wanachukua ushuru wanapeleka kwa Warumi badala ya kuleta hiyo ushuru ifanyike Israeli. Kwa hivyo Waisraeli walichukia watoza ushuru sana, lakini Yesu maana alifungua milango yake, ilikuwa rahisi kwa watu kama hawa wamkubali na wapokee neno. Wakati ambapo tunafungua milango, tujue baraka inakuja. Ibrahimu alipata baraka yake maana alifungua milango kwa malaika, na malaika wakasema kwa hii nyumba mwaka kama huu kutakuwa na kilio cha mtoto. Lutu alifungua milango, malaika wakakuja wakamwambia, sisi tumekuja kuangamiza hii taifa, kwa hivyo wewe na watoto wako tokeni, maana tunanga. Alifungua milango akaambia wale malaika, ngojeni kwanza niwapee kitu mkule, muoshe miguu yenu, maana walikuja walikuwa na kama binadamu, kujeni. Akawalisha, alifungua milango. Lakini wewe kama ufungui milango, baraka hakuna siku itakuja kwako. Wewe hakuna mtu anajua unaishi wapi. Wewe hata chai huwezi kupatia mtu. Wewe hata kikombe cha uji huwezi kupea mtu. Wewe hata maji huwezi kupea mtu. Na unataka baraka, lazima ufungue milango. Yesu anasema kitabu cha Ufunuo 3:20, ako mlangoni anabisha, fungua milango. Hii inafaa ikuwe kanuni ya Wakristo, tukuwe na moyo ya kukaribisha watu. Ningependa tusome kitabu cha Nehemia. Huyu ni mtu ambaye alikuwa governor. Governor amefungua milango, ndio maana tunaongelea kuhusu Nehemia. Nehemia anafungua milango watu badala kuwe anasema ati mimi hakuna haja ya watu, ati ukifika kwa nyumba ya mtu ati lazima apigwe spray. Kuna mtu ambaye alikuwa ananishangaza ati nyumba yake mgeni akikuja anapiga spray, maana amedharau watu. Lakini unapata kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Nehemia. Huyu mtu alinipea changamoto kali sana. Nehemia. Nehemia, ndio huyu nimempata. Ukisoma 5:14. Nataka tupate hii vizuri sana. Na 17 ni ndefu lakini wacha tu tufupishe. Anasema 17, 5:17, I regularly feed at my table 150 of the Jewish people and their leaders. Besides all the people who came to me from the surrounding nations, every day I serve one ox, 6 of best sheep, and many chicken, and every 10 days I provided a fresh supply of wine. But I knew what heavy burden my people had to bear, so I did not claim the allowance that the governor is entitled to. Yani kila siku Nehemia analisha watu 150. Watu 150 analisha. Lakini unapata kuna kiongozi ambaye hata kwake hakuna mtu, anafukuza watu. Na unapata huyu Nehemia analisha watu, alifungua milango. Ndio maana Nehemia anatajwa kwa Biblia. Alifungua milango. Mungu anataka tufungue milango. Tufungue milango ili aweze kutubariki. Kwa hivyo ningependa nikuhimize siku ya leo. Hizi kanuni zilisaidia Ruto kupata ushindi. Aliogopa Mungu. Alikuwa mtu ambaye alijiamini. Alikuwa mtu ambaye anaenda kulenga na kusambaratisha mfalme. Alikuwa mtu ambaye anatumia pesa. Ni mtu ambaye anajua kuweka siri. Ni mtu ambaye anaweka jamii yake karibu. Ni mtu ambaye anaheshimu watu ambaye tunaita bottom of the pyramid, watu ambaye ni wa tabaka ya chini. Ni mtu ambaye anafungua milango zake. Ni mtu ambaye ameheshimu Mungu. Hebu imagine kuna viongozi wengi wa Kenya wako na baa kwa manyumba. Mi nimetembea kwa nyumba ya mbunge, tulikuwa na watu fulani. Jamaa ameenda pale ametuingiza kwa chumba, alikuwa analeta mabia, analeta zile mawine.
Lakini Ruto ameheshimu Mungu, anaweka kanisa kwa nyumba yake. Wewe kama ni Mungu utakosa aje kubariki mtu kama huyu? Utakosa aje kupatia mtu kama huyu kitu ambacho anataka? Anaweka hekalu kwa nyumba yake. Viongozi wanaweka baa, yeye anaweka hekalu. Ndio maana unapata mtu kama huyu Mungu anambariki. Hauwezi kushinda mtu kama huyu. Hata kama uko na mkono wa mfalme bado anakuangusha. Hata kama kila kitu umepanga, kila system umepanga, kila mfumo, bado anakuangusha. Maana huyu ni mtu ambaye anafuata kanuni za kibibilia. Wakati ambapo tutafuata kanuni za Biblia, tutakuwa na ushindi kama ya Ruto, na Mungu ataweza kutubariki, ataweza kutupa chochote ambacho tunahitaji, maana tunafuata kanuni za Biblia. Wakati ambapo utapenda Biblia, wakati ambapo utafuata maandiko. Mi napenda Biblia sana. Ukiangalia kanisa ya Berea ni kanisa ambaye imeheshimiwa sana, maana ni kanisa ambaye watu wanafuata maandiko. Ni kanisa ambaye mhubiri anahubiri pale, wanarudi nyumbani wanafuata maandiko. Inasema namna gani? Inaitwa kwa jina ya Kigiriki inaitwa logos. Kuenda kuangalia maandiko, mambo ya Mungu katika maandishi. Ile ambaye inahubiriwa inaitwa rema, mambo ambaye Mungu anayazungumza kupitia binadamu, lakini wanafuatilia baka na logos. Hivi ndivyo Wakristo tunafaa tukue. Ruto ni mtu ambaye amependa Biblia, amesoma maandiko na anafuata kanuni za maandiko. Ndio maana hivi sasa yeye ndio rais wa Kenya. Ningependa nikuhimize siku ya leo, fuata kanuni za Bwana. Fuata kanuni za Bwana. Angalia wale wahusika wa Biblia walishinda namna gani, na utaweza kushinda hizi vita. Kuna kitabu ambacho nimekiandika ambayo inazungumza kuhusu vita, Sublime Battles. Kwa nini tupigane vita? Kwa nini tunahitaji Mungu katika vita zetu? Na utabarikiwa sana. Hicho kitabu unaweza kunitumia ujumbe ama unipigie simu na nitaweza kukuambia vile utapata. Nambari ikiwa 0725102528 na utabarikiwa sana. Ingekuwa vyema sana kama ungepata nafasi tutembelee. Tuko pale katika soko ya MUKURU ya reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Ingia pale, kuna lango pale ya Kalayelo, itakuwa vizuri sana. Tuko katika chumba nambari ikiwa namba 245, utatupata pale. Nitumie ujumbe ama nipigie simu, nambari ikiwa 0725102528. Barikiwa sana. Mungu anakupenda, anakujali na tufuate kanuni za maandiko. Barikiwa sana.